Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Tupo kwenye red carpet leo hii, Paula na Kajala wanafuturisha. Na moja kati ya waalikwa ambao wamefika hapa ni manager wa Harmonize anaitwa Sam Chaupole. Naenda kuzungumza naye hapa, pia ni mwanafamilia huyu wa familia ya Harmonize na Kajala, si ndio?
Ya, ni familia.
Fresh mzee.
Niko poa, nakuaje?
Mambo anaenda.
Shwari.
Mfungo vipi?
Alhamdulillah.
Chungu cha ngapi leo?
Ah, si bwana, sijui kufunga.
Haujui chungu cha ngapi? Ah, no, haina shida. Inawezekana unaishi na mtu kwa ngumu kufunga nini, si unajua?
Hamna, siishi na mtu.
Okay.
Ya, siishi na mtu.
Vipi lakini Sam, nahitaji nizungumze naye mambo machache tu. Sam, ulianza kama mshikaji wa Harmonize since yupo WCB, right?
Shabiki.
Mpaka sasa hivi umepewa majukumu ya kuwa manager wa Harmonize. Moja kati ya top leaders pale Konde Gang, wewe upo pale. Nataka nifahamu haswa, for the first time unapewa hii mikoba, ulijifeel vipi?
Nijiona mwenye bahati, nijisikia vizuri kwa sababu mimi nilianza kuwa kama shabiki. Mpaka leo mimi ni shabiki. Umeona? Kwa hiyo kutoka kwenye ushabiki mpaka hapa nilipo, namshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru sana Harmonize kwa kuniamini. Ya, mapambano yanaendelea.
Wakati mgumu ulikuwa ni upi zaidi wakati wa kufanya kazi na Harmonize? Mara ya kwanza ulikuwa kama shabiki tu, lakini sasa unasimama mbele, Harmonize anabaki kwenye gari, wewe unaenda mbele kujua kwamba Harmonize anapita wapi, anafanya show, mazingira yako vipi. Siku ya kwanza unaingia kazini, ugumu ulikuwaje?
Kuna kila kitu kunakuwa kuna challenge zake, ila kwangu mimi kwa sababu nishakuwa shabiki kwa muda mrefu, alafu washikaji zangu wengi sana ni watu ambao walikuwa wapo kwenye nafasi za uongozi kwenye sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo mara nyingi kwa naongea na washikaji kuwauliza bana, hivi inakuaje, hii inakuaje. Nimeishi na Choppa, umeona, nimeishi na Choppa muda mrefu, kwa hiyo nilikuwa naona kile anachokifanya. Yaani before kuwa hapa nilikuwa ni kama backup ya Choppa, nilikuwa naona kila kinachoendelea, kwa hiyo haikunipa ugumu sana.
Okay.
Yeah.
Moment gani inabaki kwenye historia wewe wakati unaingia kazini siku za kwanza kwanza mpaka leo ukikumbuka unasema da, pale nilikuwa nataka nitoe boko pale, au pale ilikuwa vipi?
Kuna show moja ya kuna show tulifanya Nairobi ya ile nilikuwa nahisi nilikuwa show yangu ya kwanza kufanya nje ya nchi. Kwa hiyo unajua communication, lugha ya iliniwia sana ugumu, lakini pia kama ninavyokuambia na backup na wanangu ambao naweza kumuuliza, mzee hapa tunafanyaje, hapa nafanyaje, akanirahisishia jambo. Hata Konde pia ni boss rafiki. Kwenye alishaniambia kuna kitu ambacho ukiona kuna ugumu naomba unijulishe. Nami nitakuelekeza. So sipati sana shida kwa sababu nikiona kuna ugumu nauliza kwa watu ambao wamenitangulia.
Okay.
Yeah.
Moja kati ya madhaifu makubwa ambayo Harmonize yuko nayo ni mahusiano. Yanapokuwa vizuri mambo yake pia yanakuwa vizuri, lakini anapokuwa na challenge yoyote kwenye mahusiano yake huwa kidogo hata kimuziki huwa kuna namna unamuona kabisa kwamba hayuko sawa, na yeye mwenyewe amesha admit hilo. Nataka nifahamu kwako, huwa una manage vipi situation kama hizi kwa msanii wako anapokuwa katika hali kama hiyo?
Kwa upande wa mahusiano mimi naonaga kama ni kitu personal sana. Yaani tunafanya kazi, tuna mipaka ya kazi. Linapokuja swala la mahusiano tunaliheshimu. Na mara nyingi mimi nampa sana uhuru kwenye kile ambacho kipo kwenye personal, yani ni kama ni kitu ambacho ni personal issue huwaga nampa sana, nampa nafasi yeye kama yeye amalize mambo yake, afanye mambo yake. Lakini so far tuko vizuri, na pia najua anatofautishaga sana kwenye mahusiano na kazi. Yaani mahusiano na kazi vitu vile ambavyo Konde anavimanage vizuri sana.
Okay. Sawa, Harmonize ameachia video ya wimbo wake ambao ameshirikisha Mbosso. Ni project kubwa sana, lakini mashabiki ni kama vile wanalalamika kwamba Harmonize ameachia project muda ambao sio sahihi, kipindi cha mfungo. Ukiangalia video yenyewe ina nudes nyingi sometimes na nini. Kwa nini amefanya hivyo? Ni kama vile amewakosea mashabiki kwa sababu project ni kubwa, ni kali, lakini ameachia wakati ambao sio sahihi. Wewe ukiwa kama manager, najua kwenye maamuzi ya kuachia hiyo project pia ulishiriki. Unaweza kaambia vipi mashabiki zako?
Hii project ilishaka audio na video ina siku nyingi sana tofauti. I mean video ilichelewa sana kutoka. Kwa hiyo tuliona tunavyoendelea kusubiria, tunavyoendelea kuipa nafasi ya audio, maybe tuendelee kuisubiria video, muda ungezidi kwenda, pengine ingekuwa too late zaidi.
Okay.
That's why tuliamua kuiacha kwa kipindi hichi. Na pia tuna project nyingi sana hapa katikati tumeshafanya. Kwa hiyo tungeweka gap, tusingetoa kwa kipindi hichi, tungesema tusubirie, pengine zingegongana. Yaani kuna project nyingi sana za kumalizana nazo kipindi hiki.
Okay.
Yeah.
Sawa, Harmonize amebrag kidogo kwamba sasa hivi imefika hatua haoni umuhimu wa kuhesabu trending namba 1 YouTube.
Kwa sababu kwa mimi nilivyomuelewa, kwa sababu ni vitu ambavyo kila anapofanya kazi ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuangalia sasa hivi. Trending imekuwa ni jambo la kawaida.
Okay.
Yeah, kwetu sisi ni jambo la kawaida.
Sasa hivi utimu umepungua kidogo kwenye social media. Team WCB, Team Konde, Team Kings na nini. Kuna namna inakufanya uwe flexible kwenye kufanya kazi zako, au kuna namna unaona kuna competition fulani imepungua kwenye game ambayo ilikuwa mara ya kwanza? Wewe ulianza kama shabiki, sasa hivi kama manager.
Mimi siku zote kwenye kazi zangu mimi naaminigi sana kwenye nafasi tuliyopo. Kuwe kuna competition. Competition bado ipo kwa sababu competition ndo inakufanya ufanye kazi nzuri. Yeah, competition ndo kila kitu. Sisi wenyewe tunapenda competition kwa sababu inakupa ule moyo wa wewe kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo kwangu mimi naona tuko vile vile na tunaendelea kupambana na Mungu anatusaidia.
Okay.
Yeah.
Haina noma, shukrani sana kwa time yako.
Asante sana mzee.